Sababu sometimes mnapanda tu kutoka airport na kupanda, na kuna muda mnachukua kwanza kabasi kando kanawapeleka huko ambako ndege itapaa. So basi ikaja kaenda kuingia kwenye ndege nyingine ambayo ilikuwa ni ya Oman, ila ilikuwa inashirikiana na Qatar Airways, sababu zile semboli za Qatar na zenyewe zilikuwepo kwenye ile nanili.
Siwezi kusahau nilikotoka, ndiyo maana nimerudi niwaone. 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 Nyumbani ni nyumbani mama, hata kama kuko hivi ni nyumbani. Siwezi kusahau nilikotoka, ndiyo maana nimerudi niwaone. Nikataa kwa mtumwa, nakataa utumwa, ndio maana nimerudi niwaone. Siwezi kusahau nilikotoka, ndiyo maana nimerudi niwaone. Niwaone ndugu zangu, niwaone, ndio maana nimerudi.
So tukapanda, ilipofika saa 7:50 tukapaa tena. Tukakwenda we masaa yakaenda, watu mara unajigeuza hivi unajigeuza hivi mara hivi na vile, unaangalia baadhi ya vitu kwenye ndege. Una screen yako pale unaangalia kama ni movie, kama utasikiliza mziki una headphone, alafu una aka ka kujifunika nako, so kila kitu fresh nini.
Mchungaji wangu si mwaka, niwaone. Elia si mwaka, nimerudi, niwaone. Babu zangu kina Mutepa, niwaone, ndio maana nimerudi, niwaone. Babu zangu kina Kazala, niwaone, ndio maana nimerudi, niwaone. Babu zangu kina Silomba, niwaone, ndio maana nimerudi, niwaone. Kigonda Kaoze Chombe, niwaone, ndio maana nimerudi, niwaone. Ilemela Kanga Sulula, niwaone, ndio maana nimerudi, niwaone. Laela Mwimbi Kaengesa, niwaone, ndio maana nimerudi, niwaone. Na Manyele Chachi Mutowisa, niwaone, ndio maana nimerudi, niwaone. Ndugu zangu Sakalilo, niwaone, ndio maana nimerudi, niwaone. Kija Matundu wa Rukwa, niwaone, ndio maana nimerudi, niwaone. Shangazi zangu, bibi zangu, niwaone, ndio maana nimerudi, niwaone.
Baada ya hapo masaa yakaenda, sisi ilitubidi tupitie Kilimanjaro Tanzania huko. So ilipofika mida ya sijui saa 2 sijui ilikuwa saa 3, tukadema tena kwenye ardhi ya Tanzania Kilimanjaro.
Yamposuta babu.
Taitu mwizukulu wane wana walala Izama.
Aliningo ziliningo sile Eniza ukuyalaula.
Mwizukulu tulola. Oh, karibu sana mwizukulu wange.
Asante babu. Oh. Sumbawanga ndiko nyumbani kwetu, na Igonda ndiko nilikozaliwa. Dar es Salaam natafuta maisha, maisha.
Kule Kilimanjaro sijui ilikuwa wameenda kufanya kitu gani. Watanzania wakaingia kwenye ndege wakawa wanachukua baadhi ya vitu ambavyo vilitakiwa kutupwa, mauchafu uchafu nini, wakawa wanasafisha mle ndani. Tulikaa pale kama hata masaa mawili sijui hata matatu. So itakuwa tuliteremka ilikuwa ni saa 1 sijui au saa 10 hata na mbili. Ndio ilipofika ambao wenyewe wanajua, tukapaa tena
Ndugu zangu, siwezi kusahau nilikotoka, ndiyo maana nimerudi niwaone. Niliwamisi sana, niliwakumbuka sana, ndio maana nimerudi niwaone. Siwezi kusahau nilikotoka, ndiyo maana nimerudi niwaone. Mkuu wa mkoa wa Rukwa niwaone, ndio maana nimerudi niwaone. Wakuu wa wilaya, wabunge niwaone, ndio maana nimerudi niwaone. Mbunge wangu Deus Sangu niwaone, ndio maana nimerudi niwaone. Ndugu zangu jimbo la Kwela niwaone, ndio maana nimerudi niwaone. Kuzindakaya na Malocha niwaone, ndio maana nimerudi niwaone. Madiwani na watendaji wote niwaone, ndio maana nimerudi niwaone. Mwenyekiti na wananchi niwaone, ndio maana nimerudi niwaone. Wanajeshi na polisi niwaone, ndio maana nimerudi niwaone. Watoto wote Sumbawanga niwaone, ndio maana nimerudi.
mpaka Dar es Salaam. Sasa Dar es Salaam, tulipofika Dar es Salaam ilikuwa ni saa 4 sasa. Saa 4 sijui na dakika ngapi sikumbuki. So hiyo saa 4 baada ya kudema pale ukaguzi kule nako sijionyesha visa, immigration ya Tanzania ikakagua vya kwake, tukawa tumepita salama, tukaenda kuchukua mabegi yetu. Ile sehemu ya mwisho sasa ya kutokea ndo kulikuwa kamziki kengine kwa upande wangu ambaye nilisafiri naye mwenyewe hakuwa na shida yoyote kabisa, ila mimi nilikuwa na vitu, nilikuwa nimeagizwa makamera, malaptop, wakahitaji vilipiwe nini, vilipiwe kama ndo tax, ushuru. Nikawa napigia watu ambao waliniagiza, wakatuma hela ambayo ilitakiwa, nikawagei pale, nikalipia hiyo vitu. Ndo mimi kutoka pale nilikaa kama masaa mawili sijui matatu, niko pale airport tu, sina la kufanya, nasubiri, mara naongea na hawa, mara naongea na hawa, mara ongea na hawa, mara fanya hivi, mambo mengi sana. So mtu ambaye alikuja kunipokea akafika, akanichukua, tukaenda kwenye uwanja wa kwenye stendi ya Magufuli.
Niwaone, ndio maana nimerudi niwaone, niwaone ndugu zangu, niwaone, ndio maana nimerudi niwaone. Niwaone, ndio maana nimerudi niwaone, niwaone ndugu zangu, niwaone, ndio maana nimerudi.
Sije kunanilia hapa simu ikaja
Ah, wewe kitu hapa hapana,
Hapana, eh?
Ah, huyo anatafuta abiria.
Oh, okay. Ni aje bosi? Usalama upo? Ah, okay.
Anakuja kuchukua ofisi na hajavaa tiketi. Umeona kwenye picha eh?
Hmm?
Umeona kwenye picha?
Yeah, nilikuwa naona Magufuli sijui nini.
Eh, ndio hizi hapa.
Okay. Hakuna masuala ya wiziwizi hapa.
Ah, hizi huko unaona kama naye hapo sasa.
Ah. Maana sehemu kama hizi bwana.
Eh, ziko sawa.
Pale kwenye stendi ya Magufuli, sababu niliongeaga naye kabla ili anikatie tiketi ya kwenda Kigoma. So hiyo hiyo siku hivyo nikaenda stendi ya Magufuli pale simu zangu nakumbuka chaji ilikuwa imeisha kabisa, so nikalipia 500 kwa kila simu wakanichajia simu zangu pale, huko watu wanaangalia mechi za SG Mayanga Maazam manini, watu wamejaana kabisa. And then nikaenda kulipia jelo, nikaenda kuoga kwenye, sababu mle ndani kuna nanili I say kuna vitu vingine ukikumbuka sometimes unakumbuka enzi za hapo nyuma kidogo. Nikaenda kulipia 500 pale kwa watu, kulikuwa na watu kabisa wako pale mlangoni, sijui walikuwa watu watatu, mwanamume mmoja na wanawake wawili. Nikalipia jelo, nikaenda kuoga. Kuoga unakuja na sabuni yako, kila kitu chako pale, unakuta ni maji na sehemu ya kuogea. Baada ya hapo nikaoga, nikajiandaa kila kitu. Baada ya kutoka huko tukatumia chakula. Nakumbuka ilikuwa ni samaki, maharage, sijui mboga za majani na zenyewe zilikuwepo. Nikapiga ugali kwa mara nyingine baada ya kufika Tanzania pale nikala ugali nikashiba kabisa. Nikaingia saluni, ilikuwa pale pale, sijui ilikuwa ni buku moja, nikasheviwa. Baada ya kusheviwa, nikawa niko pale tu nasubiri simu zangu zijae na muda wa kwenda ufike ili nisepe. So, tukaona pale vurugu za pale nini, fujo sana, watu wengi sana, mabasi yanaingia yanatoka. Kabla ya kuingia mle ndani kwenye stendi tu, sijui watu mnalipia na nini, hatari sana. So ilipofika mida ya saa 1 hivi ikabidi sasa niteremke kule chini ili niende nichukue basi. Nilikuwa na brother yangu alinisajilia line ya Airtel kwa pale Tanzania. Hiyo line nikaanza ku text baadhi ya watu, vipi, safi, uko sawa, nani mwenzangu fulani, mimi fulani. Wakawa waamini kwa sababu sio wote ambao walikuwa na taarifa kwamba mimi naenda huko. Fulani, acha utani bwana, fulani yuko sehemu fulani, ndo mimi niko sehemu fulani hivi. Baada ya hapo muda ukafika, nikateremka chini kwa ajili ya kwenda kuchukua usafiri, but ilinibidi kwanza nitoe hela kwenye ATM. Nakumbuka nilivyoendaga kwenye ATM pale kulikuwaga na mlinzi, mlinzi anachunga ATM. Jamani, mlinzi anachunga ATM. Unaenda na kadi yako ya benki unaweka pale mle ndani kwenye kadi na kuletea kabisa. But kilichonishangaza ni kuona ATM inakata makato. Kasema mbona haya makato jamaa, sijui nilikuwa nimeenda kutoa sijui ilikuwa 100,000 sijui na nusu, walikuwa wananionyesha pale ukata 15,000.
Nikasema 15,000, I say 15,000 si bora nitoa hata kwa wakala jamani. Nikaona ile hela ni nyingi sana. Najua hata huku watu wanasema sijui ndo watu wako kwenye hela, lakini inabidi kuwa eva, huwezi kutoa hela tu bila mpangilio. Ikabidi ni cancel, wanikate 15,000 kweli kwenye 100,000 sijui na nusu. Sikuweza kuvumilia hiyo hali. Nikatoa kadi yangu nikasepa, nikawa nawauliza wale nani wa pale, wale ambao walikuwa wanachunga pale mazamu. Ya, mbona huku kwanza kipindi ambavyo nilionaga tu 15 eti ndo atanikata, nikawa nimeshangaa, nikamuita, brother, labda mimi ndo nimebonyeza makosa huko, hebu niangalizie. Kija kuangalia, yeye mdogo wangu ndo hivyo wanakata, sijui unachukua makato sijui nini. Akasema hii hapa mimi siwezi. Ikanibidi nitume hela kwenye line ya Tanzania ya brother yangu ili yeye atoe sasa kwa wakala, sababu kwa wakala ilikuwa sijui kama elfu ngapi, sijui 4,000, sijui 5,000. Nikatumaga hiyo hela, brother akaenda kutoa, nikanunua baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa nahitaji pale. And then muda ukafika, nikaingia kwenye nani, brother akanipa tiketi yangu, nikaingia kwenye basi, usafiri ukaanza siku hiyo hiyo. Huko kwenye basi kulikuwa sehemu ya chaji na kwenyewe ni wewe tu na hii USB ya kwako. Tukasafiri we, tukaanza safari saa 2 za usiku, nakumbuka saa 2 za usiku gari ikaanza safari. Tukapita huko sijui mawapi huko sijui Morogoro, mnapita wapi huko, usingizi unakukuta kwenye basi, tukalala.
Sweet boy, sweet boy. G, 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 G. Let's go far away. Yo, it's our holiday. Party to party from Monday. Make a love in your way. Oh, oh. Say, my Casanova. Yeah, say, my undercover. Stay in my heart forever. Yeah, yeah. Don't let it.
Sorry, asubuhi kukakucha, masaa yakaenda we, bado tupo kwenye usafiri. Nikawapigia watu wa Kigoma, ndugu zangu, ni wataarifu kama nipo njiani, ili nikifika kule waje wanipe maelekezo, wao wanajua kwamba kuna mtu anakuja. Kachukua masaa kabisa, naenda kufika Kigoma ilikuwa ni saa sijui saa 11 ndo nafika stendi ya Kigoma kabisa, hivyo nafika Kigoma. Hapo nimechoka la hatari, hiyo midundo njiani ilikuwa ni hatari. So but wamejitahidi, njia ilikuwa salama. Sikuona changamoto ya ajabu sana ambayo naweza kuieleza. Ilikuwa ni mchoko tu wa safari tangu nilipotoka Sweden mpaka nilivyofika Kigoma. Sikupata muda wa kupumzika, labda nikae nilale nipumzike, kitu kama na hicho. So nilinyoosha moja kwa moja, so ulikuwa ni mchoko tu wa kawaida. Nilipofika pale nikawapigia ndugu zangu simu, shangazi yangu akanipa maelekezo, tembea hivi na hivi ili ufike huko, kwa sababu nilikuwa nimeenda kulala Ilagala kwa shangazi yangu. So nikafuata maelekezo, nikalipa nauli pale, ikanipeleka mpaka Ilagala. Hiyo safari ya kwenda Ilagala ndio ilikuwa mbinde mbinde, yaani basi sio hata basi, ni aka ka utu tu basi tudogo utu kabasi, sijui kanika watu kama ni watu wa sita, mmebanana we. Yaani tulikuwa tumebanana mpaka mguu mwingine nilikuwa nimeuweka hivi, huu hapa uko hapa and then huku kwa chini hapa kuna mtu mwingine. Jamani, hapana, tulikuwa tumebana. Alafu au makonda wenyewe hawariziki, Yaani wakipata mwingine ni we panda tu, akipatikana mwingine mnaambiwa sogeni, jibaze huko, sijui hivi na hivi. Kasema jamani, huko nimekuja kufa au nimekuja kufanya nini? Mtu angechukua hata taksi lake huko anateremka. Sema ndo hivyo tu, hela kasheshe. Hela ni kasheshe. Ikabidi tubane huko huko, si maisha yenyewe tushazoea, tushayaishi hapo nyuma, so ikabidi tuvumilie hivyo hivyo. Nikabana humo. Yeah, bahati nzuri nilikuwa dirishani, unatoa kwanza sura hata nje kidogo upate hewa, ila huku kwenye miguu imebanwa kweli, mizigo huko kwa chini, mabegi yako huko, sijui manini, vitu vya kuagizwa. Maana wale makonda na wenyewe wanaagiza, niletee kitu huko nani Kigoma mjini, afu uje uniachie hapa ndo nalipwa hela. So vyote viko huko chini, tukabanwa mpaka hela ilikuwa imebaki tu nianze, Baba Yesu, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Lakini tulivumilia mpaka tulipofika Ilagala, ile anateremka anasema nimefika jamani. So nilipofika wakanipokea, vipi, safi, tukaanza kupiga story story story, usiku ukaingia.
See, don't let it over. Let's go far away,
Siku inayofuata tukazunguka pale Ilagala, tukazunguka ya hapo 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 hapo,
far away. Let's go far away, far away. Let's go far away, far away. Let's go far away, far away. Sweetie, sweetie, darling, oh darling, you know how much I'm fondly, fondly, oh fondly. Nobody, nobody, I see nobody but you. Baby, give me your love, you. I see my Casanova, can't say my undercover. Stay in my heart forever, yeah, yeah. Yeah, don't let it over. See, don't let it over. Let's go far away, far away. Let's go far away, far away.
and then siku inayofuata ndo ilikuwa nitoke sasa kule niende sehemu ambayo wengine wapo, wengine ndugu zangu kambini sasa kwenyewe. So nikakumbuka kuhusu mbanano ambao tulibanana huko siku nateremka kule Ilagala. Kasheshe. Ikanibidi ni komae, nijiandae kisaikolojia. Nikajiandaa kisaikolojia. Muda ulipofika nikachukua usafiri nikapanda mjini pamoja na shangazi, kaenda kunishindikiza. Tukafuata taratibu zote pale. Nikachukuaga basi hii nani gari hii ya watu chini ya watu wangapi, nakumbuka watatu nyuma, watatu nyuma, watatu kati na wawili mbele. Watu wangapi hao? Watu nane, watatu watatu na kuwa sita, saba, nane na dereva. But kwenye hiyo gari ya watu nane pale nyuma kulikuwa watu wanne, sehemu ya watu watatu mnakaa watu sijui watano, mnabanana, yani unasikia kubanana, yani nashindwa hata nielezeje mbanano huo. Hapana. So but sikuwa tunapenda vitu vya bei ya chini, so hakuna namna. Kwa umeambiwa pale ukilipia peke yako gari inakutoa hapo Kigoma ukupeleka Kasulu sijui 60,000 kama 70 ile sijui, but ukilipia nao wengine mnalipia 7,000 7,000. Unaona, kama una mzigo na wenyewe wanajilipia sijui elfu kama 5,000.
So kwenye mzigo nikaongea nao wakanisaidia kwa 3,000, mimi nikalipia hiyo elfu ngapi, so ikawa 10,000. Maana ilikuwa ni mzigo begi kubwa. So tukatoka, ilikuwa 5,000, sikumbuki vya mabeibei, sikumbuki vya hela hela, sikumbuki, ila ilikuwa hela ya kawaida, ilikuwa sana sana, yeah. So tukabanana huko, safari ikaanza, tukaenda. Huu mguu mimi nawaambia nilichoka, yani nilichoka kweli. Huu mguu unakuwa hapa juu juu ya huu mguu mwingine hivi, yani huyu mtu hapa amekubana, huyu mtu hapa amekubana, mwingine yuko pale, watu watano sehemu ya watu wawili, watu wa ngapi? Unaona? So hakukuwa namna, tulibanana hivyo mpaka Kasulu.
Kana uyoga.
Vitunguu navyo 500. Na nyanya.
Nini? Nataka kufunga kioo. Ni karoti. Karoti, hizi ni karoti. Bei gani? Bei gani? Mbona?
Unaona hii wishi inakuja hapa. Unaona hii wishi hapa. Unaona ile lori imepita hapo.
Kuna sehemu inagusa. Wanaweka mawe kidogo. Kama hapa najua kwa sababu ya mzigo ndio kwa hivyo amekwama.
Ndio maana kwa maana tushuke. Alikuwa anasema sisi tushuke.
Ah, hamna.
Hayo chakula nini habari?
Kufika Kasulu nikampigiaga braza ambaye yuko kambini kule, ambaye mimi naingia leo, na mwenyewe pia alikuwa na taarifa kama naenda. So akawa ananipa maelekezo, tembea hivi na hivi na hivi, akawa ananisubiri Makere pale. Nilipofika akanipokea, tukaangalia utaratibu wa kuingia kambini, tukaingia kambini. Kambini hapo niliingia ni usiku kabisa, alafu niliingia na gari ya wagonjwa, gari ya wagonjwa ndio niliingia nayo. Jamaa alitufyatua huo mwendo. Jamaa alitufyatua mwendo wa hatari. Mimi bado nasema hapa tutakuwa bado tupo getini hapa, kumbe tushakuwa polisi kule. Nilipofikiri labda ndo tupo polisi, kumbe ndo tushafika huku nani kule kona ipe mapendo. Nikasema hapa vipi? Huyu jamaa vipi? Tulisikia tu haya, teremkeni, mmefika zone ya ngapi? Tumefika. Mbona mimi nafikiri bado tupo hospitalini, hospitali namba 1 huko. Ndo tushafika tayari. Tukateremka kwa usiku usiku masaa 3 hivi.
Nikaenda nikaoga, nikatumia chakula, nikalala. So hivyo ndo namna ambavyo nilitembea safari yangu ya kutoka hapa Sweden mpaka kufika Tanzania. Pale Tanzania nilikaa muda wote huo ambao nilikuwepo mpaka muda wa kurudi ulipofika, sababu muda wa kurudi ilibidi tupae kutoka Dar es Salaam tarehe 15 na tufike Sweden tarehe 16 asubuhi. So nikakaa hapo Tanzania, nikawa naenda kutembelea ndugu zangu, nikaonana na ndugu wengi sana, wengi sana, nilikuwa nimewamisi, tukapiga story, tukatumia chakula, nikawa napewa mazawadi, sijui makuku, kutembelea ndugu jamaa, marafiki, tukawa tunapiga story. So hivyo ndo namna ambavyo safari yangu imeisha.